Seth Panyako. Asanteni sana.
Basi wana South Mulembe. Mulone gavana. Muliona kiongozi ya Western. Mumeona yeye. Ndio wasaidie watu, wasalamie watu wa South Kabras. Alafu chairman uje hapa haraka.
Haya, mtu mnaona kwa TV Toboa ndio huyu. Abantu b'Malava mulembe, abamama bangwana mulembe, Chenzi mulembe. Mimi nataka kupasi information kwa rais. Wewe rais, tunakuheshimu, tulikupea kura. Huyu kijana unatuletea Faruku ambaye ana pesa kwa magunia, wamama wa shai na wasumbua. Hiyo pesa iende lipe bili ya hospitali, ilipia watu maskini SHA. Hiyo pesa lipa lecturers, watoto wa university waende wafanye mtihani. Tuseme ama nisiseme? Hiyo SHA inasumbua ama isumbui? Barabara zetu ni mbaya. Hiyo pesa itengeneze barabara. Hiyo pesa ipewe madawa kwa hospitali. Mheshimiwa Ruto, ulisema serikali utaanza na bottom up hapa chini. Kwa serikali yako wapi mama mboga? Kwa serikali yako wapi bodaboda? Kwa serikali yako wapi mtu ya mkokoteni? Abandi b'Malava mulembe. Olakese helikopta zitsile, amakhuwa ketsile, mwalasinjira ni Seth Panyako. Mwalamupira kura, mwalamukhabira kura. Lecho Natembeya mwamuyenza. Yeye ndio sipra wili wapi wa damu ya kash. Asanteni sana. Nyasaye amulinde.
Kisha kwa seneta wetu. Makofi ya seneta oye! Oye! Seneta Khalwale oye! Seneta oye! Kaimbuli Mutaha oye! Oye! Karibu.
Pitia mbele, pitia mbele. Wewe ni wa mwisho kwa Daktari Boni Khalwale.
Haya, kuja pale hapa juu kabisa kabisa kabisa. Kabisa kabisa kabisa. Asha hivi.
Bana beru mirembe. Mirembe je ngini ngini. Abana beru bakuzya Josefu Misri bakata Yakobo. Lisimba lilile mwana uwo, mwana wa wayanza. Bana beru mirembe. Asante. Bandu belombere balataba bukula tsisendi barije Seth Panyako utinyire nabanza khukusya Seth Panyako maleba makhuba kenako, maleba makenako nimuyanza bandu beru khulenya Seth Panyako shichira efwe khwena mashini kefu ano nutsia mufibala findi watu wanasikia mzuri, lakini sisi tunahangaika. Nolengera West Kenya ino yebola lishini libele Naitiri, nutsia makhuba kali Naitiri bandu bahurira wene bulayi, efwe ino shikhurirawo bulayi ta. Matsi karulano ketse no khulitara. Bana ba mirembe, bana beru balafutwa tsikasi mukarumu. Mundu anyala khukhonya ni wina? Mundu anyala khukhonya ni wina? Mwala mukhupira ikura muno mwoyo mulala, nomwoyo mulala. Aya, nembola endi ndakwa, mbola muri tawe, ndakwa, ndakwa, ndakwa. Aya, nembola endi UDA, mbola muri tawe, UDA, UDA, UDA. Muria munanye mulindeko.
Na sasa tumkaribishe Daktari Boni Khalwale, seneta, makofi ya seneta.
Thank you. Bana beru. Bana beru. Bana beru bakabras. Oh. Ndeba Nyasaye nishina shelukhutsu lukhabanga Kabras. Lukhutsu lwabukula Soita. Soita weru watsia. Lukhutsu lubukuli Malulu. Malulu weru utsire. Nyasaye niwayanza. Mheshimiwa Seth Panyako Abuli khukona khutawe abe MP wenya akhole kasi alinde bandu Kabras. Bana beru, mimi ndio Khalwale, senator wa Kakamega, the incoming governor wa Kakamega 2027. Ningependa kutangaza kwamba on my left is Gen Z ambaye ako na boyfriend rekareka. Kama wewe uko hapa, mpango ndio huu, jishindie. Haya, huyu Gen Z kwa haraka anaitwa Winnie, anataka kuwa woman MP. Tangaza jina yako ushuke.
Vijana hai, wamama hai, vijana ria. Kwa majina naitwa Winfred Asiko Abuti, nasimama kiti cha Mama County 2027. Mtatembea na mimi? Mtatembea na mimi? Jambo la kwanza, mimi ninaomba tu mtembee na Seth Panyako. Mtatembea na yeye? Mtatembea na yeye? Nikisema harambee, unasema Seth Panyako. Harambee! Harambee! Tarehe 27 tunaenda kuleta heshima ya Mluhya na tutaleta hiyo heshima kwa kumpigia Seth Panyako kura. Hebu nione kura za Seth Panyako. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante. Vile vile tuko na mama wa kujituma kutoka Bungoma, Langwa Caroline Vuyera. Caroline, inua mkono. Thank you kabisa. Alafu tuko na MCA wa kujituma kutoka Kitale, Kwanza constituency, anaitwa Emmanuel Waswa, ndio huyo. Alafu tuko na MCA wetu mzee mkongwe, mtoto wa maskini, mtoto wa pasta Lazarus Lucheveri. Asante sana. Haya, patia Lucheveri.
Aya, abantu be Malava mulembe. Mulembe chomwami. Bwana Yesu asifiwe. Ai, Mheshimiwa Natembeya, hapa ndio South Kabras mahali mama yangu alitoka. Mama wanje yarulanga Ingabira, bamulanga bari Nekesa. Koko wanje bamulanga bari Muronji, kuka wanje bamulanga bari Wanzala wa Inzera. Wandaye Musheni wibula chi assistant chief Chimwenyi. Sendi yingo. Amera kabalanga bari Anaswa Lazarus Luchebereri, bakulikha Anaswa Samwana Sanya. Seri ano. Nene ndi ano merena. Esie ndali ndasinjira shifumbi sha basatsa bala balenya shino. Lakini kwa sababu ya umaskini, bandu banje tata batimbira tsiembikita, nendanyola mama mumatsi nendakhayu. Nendarula ita, embere nzikhala ingo eninye, benya khumwa mwelekeo. Niwenya khuba kiongozi wo khulinda abandu, number one qualification, obe nende inzu ingali. Ya khabili, obe ne jikoni. Ya khataru, obe ne shitalati. Ya khane, obe nende choo. Ya kharano, obe ne libafu. Ebindu byene efwe ndakwa unafwo. Ndakwa unafwo. Ndakwa unafwo. Ndakwa unafwo. Ndenya khumusunjila abandu be Malava. Abandu ba West Kabras beresie Ndakwa emiaka 8. Emiaka 8 onyokhayo khumbakha inzu. Olinde bari by-election khupunga khaumbashe. Khandi liyema liarerwanga ango womundu, mundu nali mmoja nomba. Nocha Ndakwa shina shibarera erwanyi. Barera liyema khucheresia Ndakwa nakwile nomba naburire. Nakwile no naburire. Mubere tayari khumukwisya. Mwana khumusatsa utsitsa musaluni. Ata bakhasi babechila mumasulelo, basatsa batsa musaluni. Yani fwe khupile Ndakwa ekura Jumamosi khula masika ne umuliswi. Bali alabekhanga eshipala shilafu. Efwe khulanga Ndakwa ekura. Ndakwa uno mukhasi. Omundu uno mushere chai ni mung'we. Nenje simwana nili muchango womwami mung'we chai. Nende mandasi kabili.
Onyole transport nefukuta olanyola shina. Khandi wanyanyasa abandu bano omuchele natya okhwibirira emalava ne shilingi 50 niyenye birth certificate khutsia Fukutsa shilingi 300 pikipiki akenaka namalayi. Ediscipline yokhweresya Ndakwa yokhuranga sikila yakhurusyakho headquarter ingabira khumukhuma keyingo muwulile mulakhuma Ndakwa mubere tayari. Benyanga bapunga baletsa mulale tsisendi bukula amapesa sikila Ndakwa wakhola makosa wabura amang'ondo kabalamo kabaya kamutalipa simumanyile mularunjira eshayi bulao mulalipa mwosi buli nomba khandi itani yomung'onye nyala takhutasi nomba bapunguza khababukule sente tyenyu. Elikhuwa lyomwisho set abandu bano bakhwiyemile otye wumbashile abandu bemala bakhurerere ebanga khulenya khulila omushahara ena amakhuwa kokhutsya Kakamega nende Webuye tawe muwulile mulera syesendikura esyembele omundu wa barasa obugavana mpaka 27 lakini bolerendi senzyakho muvindu vya broad based esyendye broad based amakhuwa kaliwo niko omundu bali Natembeya mulawulira bulayi kweli mulalonda Natembeya khulenyanga omundu wokhuranga wokhulinda abandu atye imberi nomundu bali George wina Mudavadi abolanga ari nimeshiba newetangula naye ari sisumbui abandu babili abandu balile fwe bakabara baluya khulile Natembeya enda shika watu makende ufinye.
Asante sana. Kwa haraka, kuna MCA wa kwangu nyumbani, MCA Sejero, hebu panda hapo juu chap chap. MCA Muyonga, kuja utokee kwa hii yangu hapa chap chap. Alafu kuna MCA wa zamani Barasa Webuye Juakali. Asante, patia Barasa.
Holi mwana wa mahiumbola sina esendi nesasi umbola sina landu bako bakabarasi khanike bweni wenywe chisoni chefwe bana balya wamala kitanda kacha kakhulekha omundu bali Masinde Muliro kacha kakhulekha bana befwe khwabukule babandu khabakusya heshima yefwe yomwana Muluya. Mheshimiwa Natembeya, Mheshimiwa Khalwale, Mheshimiwa Seth, shikana pamoja. Heshima yetu ya Muluya, kama mtapigia mtu anaitwa Seth kura, heshima ya Muluya itarudi. Nimepiga magoti, naomba Mungu Baba, wala papa kama wabubali liloba khemba saba omundu bali Musalia karera omundu bali Shitanda 2013 UDF kakwe kura juzi karera omundu bali Mami Njendi kusini lundi yesikafu karera principal wa Mabungoma hai kusini lundi yesikafu omwami Ndakwa chunga wezi wakanola cha next. Thank you, God bless you. Asante, Mungu awabariki. Karibu sana, karibu sana mheshimiwa.
Wakabrazi oye! Oye! Mimi ni MCA kurula Ishinyalu. Kindu shinderi hanu ni kindu shilala. Wakenya bosi, bandu ba Western, Bakakamega, bamanya Wakabrazi babeta nende musimamo sinibo. Kuitiano kumanya mushiri nende musimamo kwenokone. Bandu buba.
Asanteni.
Mheshimiwa Waswa, karibu sana.
Bandu ba Kabarasi namukhesela ndi mirembe. Mirembe swa. Ese bananga bali Waswa kusetola kwa Trans Nzoia. Nimekuja hapa na incoming president wa nchi ya Kenya. Anaitwa George. Anaitwa George. Nilikuwa nataka kuambia rais wa nchi ya Kenya anadharau Waluhya. Sasa tuko na kijana ya kifua anaitwa George. Hii serikali tuko tunapanga serikali ya 2027. Nataka kutoa kofia kwa watu ya Kabarasi. Kitu ya kwanza 2027 msilete gavana mwizi. Muhakikishe huyu Boni Khalwale anakuwa gavana ya Kakamega. Na kwa sasa vile tuko hapa tumekuja kuweka test. Lazima tuhakikishe Seth Panyako ndio mbunge wa wapi? Mbunge wa wapi? Hawa majamaa wanakuja na pesa, kazi yao mnawatumia warembo, lakini jioni mkiamka asubuhi kura mpigie nani? Tunataka kukuhakikishia Seth Panyako akiwa mbunge hapa lazima alete bank. Watu yenu muweke pesa wapi? Tumekubaliana tutaunga George Natembeya. Mimi ndio spana yake, spana 17 kutoka Trans Nzoia County, incoming MP wa kwanza constituency. Asanteni sana.
Haya, yangu. Sasa huyu ni bibi ya Wabukusu, lakini ni mtoto ya ndugu yangu, na yeye ni MCA kule Ikolomani. Yes, anaitwa mtoto ya Muyonga. Mrembo ana mrembo.
Mirembe, mirembe, mirembe Joseph Panyako. Bananga Mheshimiwa Muyonga ndula Ikolomani khwitsi hanu khubaseba numuyanza musinjiri nende Seth Panyako. Mulamu kura. Wangapi watachagua Seth Panyako? Asante, Nyasaye amukasike.
Basi yangu ni kumrudishia asanti watu wa Kabras. Tangu niingie kwa siasa ya county government, nyinyi election after election, mimi ndio huwa number one hapa Kabras. Mnakumbuka huyu president mwenye anataka kuhangaisha sisi na kulazimisha sisi kwamba lazima tupigie mtu kura, mtu mwenye Waluhya hawataki, alikuwa mimi mwenye nilileta yeye Kakamega hapa. Na nyinyi watu wa TV, naona Citizen, naomba mmulike TV kwa huyo mzee kwa mwisho. Huyo ni Mheshimiwa former Assistant Minister Joash Wamang'oli. Wakati Ruto alituma Kibet kwamba anataka niende nimsaidie, nilikataa. Lakini huyu mzee Joash Wamang'oli akaniita Hurlingham, akapigia Ruto simu kama tuko na yeye, akaambia Ruto, ninakuletea huu mwanaume mwenye unatamani, atakusaidia, atakuingiza Luhyaland. Ruto huyo Joash Wamang'oli mwenye aliniomba nikakubali, nikakuingiza Luhyaland. Sasa hii wewe ni rais kupitia kwa kura yetu. Asante peke yake ya kuambia mzee wetu Joash Wamang'oli umekataa. Mzee wako hapa kama shahidi ya kumuuliza nyinyi vile wananitisha kwamba waniachisha kazi nisipowaunga mkono, niogope ama nisimame kama msasa Mluhya? Sikia vile mnajua msimamo wangu, mimi sipanduki, na nimeanza kuchungulia kwa mbali. Huyu mwanaume anaitwa George Natembeya. Oreru Shiakhuba Shiakhuba George Natembeya. George Natembeya, mtu asikutishe. Ikiwa umejipanga kiakili, Hiyo vitu vingine wacha. Shika hiyo laini. Mimi na Soita Shitanda na Newton Kulundu na Liula Hamasi, sisi ndio tulileta hapa Michael Kijana Wamalwa, tukafukuza KANU Kakamega. Huyu mkora mwenye anadanganya watu Wetangula kwamba anataka kuwa rais, ni mimi nilibeba yeye akipigwa Kakamega tear gas, akitaka kutangaza kuwa anataka kuwa rais, kumbe ilikuwa uongo, alikuwa anataka kuwa spika. Huyo Mudavadi nilibeba mimi na Soita, tukabeba akituambia anataka kuwa president, kumbe ni uongo, alikuwa anataka kuwa prime cabinet secretary. Kwa hivyo Natembeya, ujue kwamba hao wenye nimetaja, umesikia walikuwa wametafuta nini, wamepata, wamekula, wameshiba, wametosheka. So George, tusiposhikana mkono, mimi na wewe, watu wetu wameangamia. These boys ni wanaume, mama amesomesha mtoto, hana kazi, akitaka kupata pesa kidogo mpaka aingie kukata miwa ama kuendesha pikipiki ambayo huwa inawamaliza. We've come to you George Natembeya na mimi nataka wakati jamii fulani Wakalenjin wanatangaza presidential candidate wao, Wakikuyu wakitangaza wao, Wajaluo utaona watatangaza wao, Wakamba wakileta Kalonzo. Nataka hapa Luhyaland tusio watu wa kusema sisi ni 2032, tunataka tuseme 2025 na 2027 mwenye wina Muluya, mwenye wina mwanasema George Natembeya. Imagine, imagine George Natembeya president, Khalwale governor, Seth Panyako MP. Hapa line up ndio hiyo, yaani katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, yaani jina la George Natembeya, Khalwale na Seth Panyako. This is what we have come to tell you. Hiyo maneno ya ndugu yetu neiba hapa Faruk. Faruk anajisumbua bure. Ile kitu yenye ninafanya mimi nakaribisha Faruk hata leo usiku ni kwamba kila wakati anaingia na ndege, ndege inakuja na pesa. Tafadhali endeni nyinyi wote mkule hiyo pesa, wasichana muenda hapo ndio wache pesa mingi sana. Vijana, mimi ninazungumza mambo ya maendeleo ya Kakamega. Hii Kabras, kama angekuwa mimi na Soita Shitanda, hii TTI yenye imekuwa hapa ya Shemberere haingekuwa. Baada ya Soita kulala, nimepigana, nimepandisha Shemberere. Sasa hivi Shemberere ni National Polytechnic. Tunataka Mudavadi vile anapinga mambo yangu, hataki kuniunga mkono kama George vile Wetangula ananipinga, watu waambie wao kwa hii miaka yote 35 years wamekuwa katika ngazi kazi za juu, wamefanyia nini Wakabras? In fact, Wetangula shamelessly, George Natembeya, wakati wao ulikuwa commissioner of provincial commissioner. Wetangula, Ruto akiwa Jubilee, Uhuru akiwa Jubilee, 2016 walikuja Bungoma wakaamua wanatoa Wetangula kwa siasa, kwa by election. Watu wakawa wameingia pesa, Wetangula amefukuzwa kwa rallies, alikuwa anajificha kwa makanisa. Alikuwa mimi, Wetangula usinidharau. You must know when I speak, I speak on the shoulders of Masinde Muliro, Michael Kijana Wamalwa and George Welime Captain. Mimi ndio nilienda Bungoma nikatoa Wetangula kwa makanisa, nikamrudisha kwa soko, tukaanza kufanya rally, ndio tukashinda Ruto na Uhuru wakati walikuwa wanataka kutoa Wetangula kwa by election. Wetangula, wazungu husema history repeats itself. Wakati tulikuwa Bungoma wakitaka kunyakua kuondoa, tulipigana, mimi ni mstari mbele, tukashinda.
History is repeating itself today. Sasa roho mbaya wanataka kunyima Seth Panyako na George Natembeya na mimi tuko hapa mstari mbele. Seth Panyako atafanya nini? Atafanya nini? Wewe kijana, kama uko hapo, usinidharau. Mimi nikienda kwa rallies huwa ninaenda na vijana yangu, sio vijana ya ndugu zangu peke yao. Ninatembea hata na yule mwenye ninazaa. Saa hii niko na mmoja mwenye niliita after George Captain akufe, ako hapa. Wakati mtu ataamua kiumane, mtoto wa maskini akiumia, hata wangu aumie, awe hapo. Hapana tabia kutumia watoto wa watu na wako umeficha Nairobi, watu sijui kasia. Sinjo, sinjo, hapa iko, hapa iko, sinjo. Yo, nyinyi wenye mnataka age ya kijana yangu, mnataka kuninyima heshima, mjue mimi ni baba yenu. Huyu mtoto ako shuleni kama nyinyi wengine, anasoma university fourth year, lakini namwambia tunaenda Malava. Nataka watu wa Malava wajue kwamba vile mtoto yangu ako na matumaini ya baadaye, nataka mnipatie uongozi kupitia Seth Panyako, kupitia kwa George Natembeya, ili watoto wanatembea, watoto wa Khalwale, watoto wa Seth wakipata na tena watoto wa Waluhya wafanye nini? We are very serious. Sasa wengine wanasikia vibaya, hata Khalwale anashikana na Natembeya, Natembeya hapo kwa chama ingine inaitwa DAP na Khalwale yuko hapo. Wewe unasikia uchungu kwa sababu Waluhya wawili wanashikana ambao wako kwa chama moja. Mbona hausikii uchungu wakati President Ruto ameshikana na Gideon Moi? Gideon Moi yako KANU, Ruto yako UDA, wote wanataka nyumba yao ya Kalenjin itembee kama kitu kimoja. Sasa mimi nikitaka kutembea na Natembeya na Eugene Wamalwa na Jirongo tuwe kitu kimoja, mnasema sisi ni wakabila. Kwani inakuwa ukabila kama Waluhya peke yake wanashikana ama mnamaanisha nini? If you don't fear the Luhya nation, you must also fear me. You must also fear George Natembeya. Yende neno maloma mu Kenya, mbunge ya Kenya, hakuna mbunge hata mmoja anaweza jibu mimi. Hakuna. Hakuna. George Natembeya, najua wanakuwinda. Juzi umekushtaki ati wewe umepatikana na shilingi milioni 1 na laki 2, 1.2 million. Yaani mtu uwe kama George Natembeya huyu, uwe kama Khalwale, wewe ukose kuwa na milioni 1. In fact, ile ni kumpanga, huwa nampanga nikiwa hapa, Natembeya ananiambia Khalwale niwachie ata humabendo murna sana numulia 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 numulia. Wale jambo langu la mwisho nimuyanza mukhubire Seth Panyako ikura. Seth Panyako, Seth Panyako basari ukawia hawa watoto wa TDI wako, wa sekondari wako, wapatie basari. Alafu Seth Panyako ni kitu moja unataka nisaidie wewe ukiwa MP na mimi nikiwa governor, there is a dream which I have kuhusu hapa Malava. Malava hapa nitaenda hapa town, niko na mpango, nataka kujenga an ultra modern 200 bed hospital yenye nitaita Peter Soita Shitanda Memorial Hospital. Seth, sasa ninamkaribisha ndugu yetu Mheshimiwa George Natembeya atuonyeshe candidate wetu. Pelekea Seth.
Haya. Bandu befwe mulembe, mulembe lundi, mulembe swa, mulembe te, mulembe mia, libalamu. Kwanza namshukuru Mheshimiwa Khalwale Bullfighter kwa hayo maneno mazuri ambayo ameongea. Mimi napenda kutembea na watu ambao ni wajasiri, watu ambao sio waoga.
Unajua jamii ya Mluya wanasema tumejaa uoga siku hizi, watu wanaogopa sana, mpaka watu wetu wanaumia kwa sababu tuko na viongozi waoga. Mimi namshukuru Khalwale kwa kujitokeza kabisa. Kuna wengine hata wakisema natembea hata mahali hawezi kuja karibu nao, wanafikiri watakamatwa. So watu wangu, mimi napenda kuwashukuru sana kwa kuacha kazi yenu, mkuje tukue pamoja, tuongee masuala ambayo ni ya muhimu sana. Watu wetu, mtu asiwadanganya kwamba siasa ni kitu mbaya. Siasa ni kila kitu. Politics is everything. Rasilimali ya taifa inagawanya kupitia kwa siasa. Wewe ukisema upendi siasa, inamaanisha kwamba hujipendi. Mimi nataka watu wetu kama watu wengine. Mimi nimefanya kazi katika taifa la Kenya, watu wanapiga kura kupiga. Sisi Mwenyezi Mungu ametupatia nambari ambayo iko juu sana, lakini wengine wakati wa kupiga kura watu wetu wako busy, hata wengine hawana kura, wengine hawana vitambulisho. Vijana, tafuteni vitambulisho tujikomboe. Mimi nimekaa chini nikajiuliza, mimi ni RC, niko huko nafanyia watu wengine kazi. Huwezi kuja kufanya kazi nyumbani kama wewe ni RC, unafanya kwingine. Lakini nikikuja nyumbani naangalia vile watu wetu wanaishi maisha, mimi niliamua kuweka kazi chini, nikasema wacha niende kwa siasa. Nikaambia watu wa Trans Nzoia, haya ndio maono ambayo niko nayo, munipatie kura niweze kufanya hii kazi. Watu wa Trans Nzoia wakakubali. Wakenya walikuwa wamesema Natembeya amepata amewacha kazi na akienda kuanguka itakuwa namna gani? Watu walikuwa na wasiwasi namna hii, lakini mimi niko na belief, niko na imani kwa watu wetu. Hata hapa Kabras niko na imani na nyinyi ya kwamba ikifika tarehe 27 mtatoa uamuzi ambao ni wa hekima, uamuzi ambao kujiangalia sisi wenyewe. Huo uamuzi kuchagua nani? Kuchagua nani? Uchaguzi wa by election wa tarehe 27 tuko na candidate wawili peke yake. Kuna Seth Panyako na kuna Kibet Faruk, hao wawili. Maana ndio kwanza akienda mkutano haongei, ni Seth Faruk anaongea. Ni Faruk anabeba nini? Yes. Ni Faruk anatukana sisi. Faruk anakuja kutupangia sisi kazi. Imagine Faruku ndiye anaamusha Wetangula kuongea, anaambia kaa chini, anaamusha Mudavadi kaa chini, alafu yeye anaongea. Bandu bekwa na anua kuloka. Mtu ambaye hawezi kuchaguliwa huko Turbo anakuja kupangia sisi kazi. Wale watu ambao mnaamini viongozi wenu wao kule meza wanakuja kupangwa na karani ya president. Ni mnakubali maneno kweli? I speak with a lot of bitterness. Maana hawa mama wamezaa wanaume. Nyinyi mnaonaje mtu mgeni kuja kupangia sisi? Alafu anajifanya anaongea kabarazi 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 ile ya pesa 8 ile kidogo hata ambayo haelewi. Hadi wanasema hii Waluya ukiongea na lugha yao wanakupigia kura. Ni mtakubali maana kweli? Sisi tunataka kujikomboa. Na ndiposa mimi nimesema 2027 watu wangu lazima tukue tayari, ama namna gani? Kwani wale wengine ambao wanataka kuwa mapresident walizaliwa namna gani? Mama yao wanabeba miezi ngapi? Si miezi 9? Hata wangu alibeba miezi 9 na nusu kidogo, hata nikawashinda kidogo. Sasa tumesema pia sisi kule mbele tunaenda ama namna gani? Na nyinyi watu wetu, jamii namba 2 katika taifa la Kenya, mmekuwa waoga kuendesha taifa la Kenya. Imefanya kwamba Wakikuyu wameongoza mara 3, Wakalenjini majirani wetu mara 2, wanajipanga mara 3, na jamii ambayo namba 2 katika taifa la Kenya bado tuko na uoga. Nataka kuwa deputy, nataka kuwa waziri, nataka kuwa nini. Mnakuja kuletewa vitu hapa wakati wa by election, unaambia hii barabara inalimwa, matrakta inakuja, huyu atapewa kazi, huyu ataambiwa nini. Hii vitu yote mbona hakuna wakati hakuna by election? Tunatafuta nafasi pia twende kule mbele, wengine watuombee. Kwa namna gani? Tumeomba tumechoka, ama nyinyi hamjachoka? Tunataka kwenda kwa hiyo meza by right. Kiongozi wetu wa kisiasa kama jamii wa Luhya amekuwa Raila Amolo Odinga hii miaka yote. Tumekuwa kwa ODM, tumepigia Raila kura, tumepiga tukirudia. Sasa saa hizi Raila Mwenyezi Mungu amemchukua, si ndio? May his soul rest in peace. Lakini from now henceforth, hiyo meza ambayo mambo inapangiwa, hatutumii mambo ya wengine, tunaenda na nyumba yetu, si ndio? Sisi tunatosha kwenda kwa hiyo meza na Mluya akiongoza taifa la Kenya, mimi niko na hakika hata jamii ndogo hapo chini watapata haki yao. Saa hizi wamechukua mambo ya polisi, wanachukua mambo ya jeshi hapa Kabras South. Watoto wangapi wamechukuliwa kwenda kwa jeshi? Alafu wanatudanganya kwamba walisaini mkataba ya kwamba 30% ya share zote za serikali ati Waluhya watapata. Tunaona hiyo maneno kweli? Sisi ni watu ambao tunatongozwa tongozwa tu, ni kama ukitaka kushika kuku unamtupia mahindi anaingia hivi na unafunika lengo. Mnakubali maneno kweli? Mnakubali? Sisi tumechoka kutumiwa ama namna gani watu wetu? Sasa mambo ya watu kuja kutupanga sisi tumekataa. Na watu wetu vile mnaambiwa kuna pesa mingi inakuja hapa. Hii pesa ni ushuru wenu. Hakuna siku wametuambia ile pesa watembea nayo kwa magunia inatoka wapi. Hiyo pesa ni ushuru yenu, mkuje mkule hiyo pesa. Tunaelewana? Lakini msikubali wale ambao wanaleta pesa watukane, watusi viongozi wenu. Maana wakati watusi viongozi wenu, watoto wenu wanasikia, watoto wenu wako, ninyi mnapiga makofi. Mkipiga makofi wakati Khalwale anatukanwa hapa, wale watoto ambao wanajua Khalwale wanaamini kwamba kumbe Mluhya hawezi kuwa kiongozi. Wakianza kutukana viongozi wetu, we walk away. Ama namna gani? Ama tunanyamaza, msipige makofi, mkule pesa, mwende nyumbani. Ile moto ambayo tuko nayo kwa hii by election ni kwamba tunakula kwa Ndakwa, si ndio? Tunapiga kura kwa Seth Panyako. Tuko pamoja. Tunakula kwa kura. Na huyu Seth nimemwambia, maana hii Kakamega yetu itakuwa viongozi ambao wote ni wanaume, lakini wanatembea na mikeka katikati ya mguu. Nimeambia Seth, tulikuchagua, hatutaki uoga, tunataka MP akuwe kama Koita Uganda, akuwe kama Martin Shikuku, akuwe kama Boni Khalwale, si ndio? Mwanaume ambaye anakuwa na makende kama ya kifaru, hapana kuwa mtu muoga. Tumeelewana watu yangu? Mimi naambia kuna kiongozi hapa Kakamega ametuma chief officer ati amekuja na nyuki. Hivi karibuni mtaona nyuki hapa zikitupwa hapa. Viongozi ya Kakamega si wako na shida gani? Lakini ikifika wakati wa kupiga kura, tunataka mabadiliko watu wetu. Tumeelewana? Tumeelewana? Tunataka mabadiliko, tukuwe na viongozi ambao wataangalia maslahi ya watu. Ukitembea hii Kabras, kila mahali watu wamepanda miwa, lakini miwa imeleta watu wetu umaskini. Tumeambia Wahindi wapime miwa ya mkulima kwa shamba, wamekataa. Wanakuja kupimia hapa kwa factory, wanakuambia kilo ambao wenyewe wanataka. Wameandika vijana wetu, wanawalipa mshahara pesa kidogo, si shilingi 8,000 ama ngapi. Hakuna hata permanent, watu ni cash tupu. Hii utajiri ya miwa haikuja hapa, ndio mnaona hapa Kabras, ukienda pale Malava iko bank, iko bank. Maana pesa yetu haikai hapa, pesa yetu inakaa Kakamega, inakaa Webuye na inakaa Nairobi. Watu watakuwa matajiri namna gani? Tumekuwa maskini ya mwisho, tunafanya kazi. Ukienda kule sehemu zingine, mambo ya kahawa inaangaliwa vizuri, mambo ya chai inaangaliwa vizuri, mambo ya maziwa inaangaliwa vizuri, lakini mkulima wa miwa na mahindi ambaye ni Mluhya, tabu juu ya tabu. Tumesema wacha Mwenyezi Mungu atupatie uhai ifike 2027 kufanya mambo. Kwa muda mrefu sisi Waluhya tumetegemea watu wengine kuja kukomboa sisi. Wakati huu sisi wenyewe tujikomboe, sisi wenyewe tujipeleke kwa hiyo meza, sisi wenyewe tuhakikishe kwamba watoto wetu wakisoma, hata kama wameuza shamba, mtoto amefika university, wakati wanaajiri wengine, pia watoto wetu waajiriwe. Ama namna gani watu wetu? Haiwezi kuwa watu wengine wanaajiriwa na sisi tunaambiwa sisi ni watchman, sisi ni maaya, sisi ni wapishi, watu wa kuchimba kaburi, watu wa kuchanja kuni kwa matanga. Nyinyi mnakubali maneno bwana? Mnakubali maneno? Kura ya 2027 ambaye inaanza na Panyako ni kura ya kukomboa Mluhya, kujikomboa kutoka kwenye minyororo ya umaskini na hii madharau ambayo tunaonyeshwa. Mpaka mtu anatoka hapa, mtu ambaye hana kazi ambaye anajulikana, anakuja kusomea sisi.
Kwa sababu ya umaskini. Ndio maskini unaambiwa chochote, unaambiwa chochote tu. Hii maneno tumekataa. Na mimi nimesema hata kama nikikuwa governor, wacha niongee, wacha wanifinye. As long as wananifinya na najua napigania watu yangu, let them do whatever they want to do. I do not care. Mimi I don't care. Wale jamaa ambao walijitolea kupigania uhuru walijua kwamba mzungu ako na bunduki au ako na panga. Mimi najua Ruto ako na EACC, ako na polisi, ako na DCI, ako na kila kitu. Lakini tunasema kwa minajili ya jamii yetu, kama hatuwezi kukomboa jamii yetu by 2027, sisi tumeisha. Hakuna haja kuwa governor, hakuna haja kuwa senator, hakuna haja kuwa MP. Lazima watu wetu watoke kwa umasikini, si ndio? Watoto, imagine ukikaa Nairobi uone watchman amevaa uniform, usimsalimie kwa Kiswahili, mwambie tu Korean na nakujibu kwa Kiluhya. Hii ni ungwana kweli. Kukuwa watchman sio mbaya, lakini tukawe watchman kwa jeshi tukawane equally, watchman tukawane equally, mambo ya kuchimba kaburi pia tukawane equally, ndio? Haiwezi kuwa ati kazi mbaya ni ya jamii moja peke yake. Yeye hatuwezi kubali. Na wewe Ruto, elewa hiyo maneno. Hii Kenya sio yako, hii Kenya ni yetu sisi wote, si ndio? Lazima tupange Kenya vizuri. Na mimi nikikwambia hii maneno usikasirike, maana Kenya sio shamba yako, ama namna gani? Kama uongozi unakushinda, wachana nayo. Wamama wenzao, wanaume wengi wengine wachaguliwe, tuongoze taifa la Kenya ikuwe modern state, ama namna gani? Wangapi wanakubaliana na mimi hiyo maneno? Huko nyuma mnasemaje? Huko nyuma tuko pamoja, tuko pamoja. Haya, nikisema harambee, sema one time, ndio? Harambee, harambee, harambee. Haya, nikisema harambee tena sema Panyako, ama namna gani? Harambee, harambee, harambee. Watu wa Kabras, niwaambie jambo la mwisho. Heshima ya watu wetu imeanza kurudi kwa sababu ya wanaume kama Khalwale na mimi tunaongea kuhusu mambo yetu. Wanasema tunafanya ukabila, hatufanyi ukabila, tunaongea vile watu wengine wanaongea. Ukienda Rift pale kiongozi yao ni Ruto, si ndio? Ukienda Nyanza alikuwa Raila, wamekuwa mayatima, ama namna gani? Ukienda Ukambani napata Kalonzo Musyoka, si ndio? Sisi tukiongea Western, kiongozi wetu ni Mudavadi na Wetangula, lakini ati ni wanafanya kazi gani huko? Wamekaa kwa serikali 70 years, moja 40, mwingine 30, total 70 years. Angalia vile tunakaa. Hata barabara hapa nimeangalia, hakuna barabara, ni tabu tupu. Hata hapa Malava nasikia hakuna choo, hakuna maji, hakuna hospitali, hakuna bank. Na Malava is the richest sub-county, the richest constituency in Western ni Malava. Ona umaskini vile tunakaa. Hawa mama wote ambao wamefunika vitambaa hawajui hata saluni inakaa namna gani. Tunataka mama wetu pia ndio wakae kwa mashine, si ndio? Kwa dryer, si ndio? Tunataka mama wetu wajipake mafuta ile ya kufinya, sio ile ya kukutana. Uweze kujipaka mafuta, unakamulia ng'ombe na unajipaka ingine. Hiyo umaskini hatutaki, si ndio? Mimi niko very serious, tunaenda Kanaani watu yangu. Mambo ya Misri hatutaki, si ndio? Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Haya, mimi nataka tupige tawe moja, alafu nimuite MP wetu. Ana atashika hicho. Unajua mambo ya tawe? Mambo ya tawe ni kukataa mambo yote, na kama uko hapa na wewe ukataa, utaenda na mashetani yote. Haya, funga mkono. Funga hivi. Nikisema kitu mbaya unasema tu tawe, si ndio? Na mnapiga kelele mpaka Ruto asikie kule State House kwamba Waluhya wameongea leo. Si atakuja hapa kesho kutwa. Ajue tumeongea, tutamngojea, tupatie pesa lakini hatumpatie kura, si ndio? Haya, funga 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 funga. Haya haya haya, umaskini. Umaskini. Mapendeleo. Mapendeleo. Ukabila. Watchman. Haya. Magonjwa. Mapendeleo. Nyinyi mko chonjo. Asante sana. Ningependa sasa kumkaribisha our next member of parliament for Malava, Mheshimiwa Seth Panyako.
Haya. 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 Bandu ba South Kabras mulembe. Bandu ba St. Gerard mulembe. Bandu ba Kabras mulembe. Mubere muyanzire. Mubere tayari kupa kulera heshima ya Muluya.